Taarifa kwa vyombo vya habari. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG afanye ukaguzi maalum wa akaunti ya pamoja ya fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mfungamano baina nchi mbili huru, kama katiba ya Zanzibar inasema ibara ya pili, Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Zanzibar inatamka rasmi kabisa kwamba Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hizi zilizoungana na kuweka misingi na kanuni na taratibu ili zifuatwe kwa lengo la kukuza na kuimarisha umoja na mshikamano kwa ajili pia ya kuhamasisha maendeleo ya pande hizo kuu. Yapo mambo muhimu yaliyowekwa na kuendelea kujiri kupitia muungano huo yakipewa baraka za majina mbalimbali. Mara Articles of Union, masharti ya kuungana, misingi, kanuni, ibara na hatimaye au hata yalivyoelekezwa kwa baadhi yao kama kero za muungano au vinginevyo. Miongoni mwa hayo ni suala la akaunti ya pamoja ya fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo ibara 133 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1984 toleo la 2010 inavyoelekeza. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya inavyoelekeza kama kutakuwa na akaunti ya pamoja ya fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo baada ya maelekezo hayo ni kwamba hiyo itakuwa ni sehemu ya mfuko mkuu wa hazina ya serikali kuhifadhi fedha za muungano kwa madhumuni ya shughuli za Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya muungano. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba ibara hiyo imekuwa haitekelezwi tokea utaratibu wa akaunti ya pamoja ya fedha ilipowekwa katika katiba ya mwaka 1984, au tuseme tangu kuasisiwa kwa muungano huo mnamo tarehe 26 Aprili 1964, ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG hajawahi kutoa taarifa ya ukaguzi kuhusu mapato na matumizi yanayotokana au yanayohusu utekelezaji wa mambo ya muungano. La kusikitisha zaidi ni kukosekana kwa uwazi na taarifa sahihi katika eneo hili maalum na muhimu kwa ustawi wa jamhuri mbili huru zilizoungana, hali ambayo bila shaka inatishia ile hima, hamasa, shauku na imani ya kweli katika kuulinda muungano wetu. Chama cha ACT Wazalendo kinaamini kuwa hili ni eneo ambalo ni kero kubwa katika uendeshaji wa muungano wetu ambao hauna budi kuimarishwa na kuendelezwa. Ingawa kwa kuzingatia sasa ni safi, azma njema na heshima kubwa kati ya nchi mbili huru zilizoungana. Tunamuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere, ambaye yeye ndio mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, azishauri mamlaka kupitia Tume ya Pamoja ya Fedha kuhusu mfumo wa shughuli za fedha kwa Jamhuri ya Muungano, na pia Uhusiano katika mambo ya kifedha kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pamoja na yote hayo, na kwa kuzingatia ukweli na uelewa wa dhati wa eneo hilo kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwahi kushika wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya pamoja ya mawaziri wa pande zote katika kujadili na kukabili kero za muungano. Tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenzake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi walichukulie jambo hili kwa uzito wa kipekee kwa ajili ya kulinda maslahi ya Zanzibar na ili pia historia ije kuwakumbuka. Pamoja na salamu za chama cha ACT Wazalendo, Taifa Kwanza, leo na kesho, mabadiliko na uwazi, chukua hatua. Asanteni kwa kunisikiliza.